Sari, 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 sari.
Wanauliza eti mimi nani, ninasongesha umati kwani mimi nani? Bado kinasonga, nina nguvu gani? Siri kwa magoti, mikono juu
Saseni, patia mwenzako ka high five, patia ka high five.
juu ya kama misiandiki, najua nikimkona tapiki piki.
Si mnakaa vizuri.
Vizuri, nimebarikiwa ila
Sasa mtu akiwa amevaa hivi na nimezoea suti, bado anatingiza kitambi ama ana dance Sauti Sol. Sauti Sol, eh? Kitambi is you. Kitambi is got nothing on me. So saa hii tulisema kama kawaida. By the way, kama enda enda. Nimekazana, kaende ama kakae? Kaende. Kina mama wakiabuka kae ama kaende? Okay, mademu wa Nairobi, tuende cubes ama tumbo? Aha. Yeah. Sasa saa hii juu inaenda ikiisha, napiga tizi. By the way, nimeslim vizuri. Nimeanza, eh? Unajua pia kuna vile the reason I had to do exercise ni kwa sababu kuna when you lose your stomach, the other things that appear. And the same way, when you have a big stomach, the other things that do what? Disappear. So, and I'm talking, no, I'm talking about hizi nyama za hapa. Unaona? Hivi. When you lose your stomach, they disappear. But when you gain a stomach, zinatokea. Si unaelewa hiyo? Na hizi kwa wasichana ndio wanafaa kuwa nazo, zinaitwa love handles. So kama uko nazo usiogope, these are love handles. That's unaweka grip. Lakini for now, for men, you are not supposed to have hips. Hizi za hapa juu. That's why si zangu zimeenda. We, watu wanaangalia wapi? Si huku. Namaanisha hapa juu. So sasa nitakuwa naingia stage design nyingine kama kina BN wa Sauti Sol. So alikuwa show the other day. So hata mimi nitakuwa naingia hapo, una introduce, unasikia show your love for MC Jessy. Mambo ya matumbo hakuna, nakuja hivi. Hata nitakuwa na turn hivi ndio muone iko flat. Nimeshikwa na nangoja hapo mahanjam. Alafu nakuja huku kwa audience. Sasa hiyo nasema nikushike, mnafanya hivi, cheki. Na wanaume msifanye hivyo. No, it's only the girls. Mnafanya aje? Hebu tufanye hiyo. Ndio. Simushike. Acha ushikwe na bwana yako ukifanya hivyo. Ati haya. Na Wakiambu wengine wamenikula kabisa. Kwanza wale wanaangalia nyumbani ati nasikia wa mama wa Kiambu, we Wacheri, nasikia Jessy alisema tuume hiyo tumbo yake. Nilijipata nyumbani nikifanya hivi. Na wewe nilifanya hivyo, unajua TV yangu ni ile ya tumbo. So tumbo yake naionaga hapa 3D. Nilisikia ndio hiyo nikasema keho, nikasema ako nikamkonya. But it's good to see you. Mko aje? Mumepatia mwenzako ka high five, umempatia? Na huyo mwingine umempatia? Nakaa basi umekaa karibu na kadem kasupu, kadem kamevaa white, kako poa, ama kako na a touch of white. Kaambie unakaa poa. Unaweza hata kafanyia unakaa poa. So ushikwe na mwenyewe. Na kama umekaa karibu na Charlie Handsome, Charlie Hillary. Ako na sideburns zake na hajaomba. Najua siku hizi kunazo fake, tunapakangwa rangi hapa. So kama zake ni origi, muangalie ndani ya macho. Muangalie. Na saa wale wanaume wamekaa pamoja watatu, sijui mtaangalia wapi. Ehe, umwangalie mwambie Buda, unakaa sambamba.
Toa mpango leo. Mwambie anunue kitu, si ndio? Because I always say you're not allowed to be handsome and broke. Choose one struggle. You either broke ama you are... Watu wa handsome wengi hawananga pesa. Hawa wengine garagaria kina Thiong'o. Hao. Kina Thiong'o, ukiona mwanaume anatembea tu hivyo, hey, daddy. Amevaa white, hizi jeans tight. Unajua hizo jeans tight? Na amevaa ka t-shirt, ututu tight, instead of looking like these millennial guys, amevaa tight lakini katumbo bado kametokea na walking style na anatembea anaenda out anajua ako sawa. Yeah. Huyo mwana anakuambia, hey dada, how are you? Huyo ako na pesa. Ako na pesa kama nini? Wakikuyu wanasemaga erabi atake. Atebia tado. Tagui. Do you know what they mean? Ati ako na pesa kama mbwa. Mbwa iko na pesa. Aki Kikuyus, what happened to you? Ati ena mbeca tagui. Imani, mundu uyu muiritu ni mwega, ati ni msupu ta ngoma. How can you be as beautiful as Satan? Si shetani ni beautiful hivyo? Hey, Kikuyu mtatuonyesha maneno. Ni mzuri kama shaitani. Alafu mnatukanana matusi za English, but in Kikuyu, what is bloody sense? Ati kwenda huko bloody sense. Bloody sense ni nini sasa? Mpaka wamama ama wazee wa zamani wa Kiambu wanasahau wanakutusi vitu hata hakuna. Unasikia kwenda huko wewe bloody sagarau. Bloody sagarau. Sasa hiyo imetoka wapi? Bloody surua. So hao wazee wako hivyo, kaa na hao wako na pesa. Kana kina Hillary. Yeah. Itakuwaje mzito? Wote wanakanga kuambia mtu toa mpango. Hata msichana wao, the girlfriend anamwambia ni aje toa mpango mzito. Unaita demu yako mzito, toa mpango. Seriously. So for those girls who are here and are looking for handsome men, hawana any. Na ukimwona na V8 ni rento, ni kahaya. Si wengine wako na V8? Ni kahaya. Ukiona V8 ya ukweli na ni Thiong'o ako ndani, ni yake. Huyo hata ako na manyumba wapi? Ruaka. So that is the truth. But pia hao watu wengine wenye you guys need to date, eh? All the ladies that are here, look for someone mwenye hana kazi complicated. If you're dating a guy who's telling you ati unamuuliza unafanya kazi gani? Mimi hukuwa busy. Mimi hufanya mabiashara. Mabiashara gani? Biashara mob. Ma supply supply hivi. Ngo, ma ngo. Conman. Huyo ni conman. Hakuna kitu kama biashara. You're supposed to have a job. I'm an accountant. Na unajua accountant wanakuanga na sura zao ngumu, hawachekangi. An example, we have one. Anatuangalianga tu. Hata akikuona unakuja na kuambia cheka hazijasainiwa. Ndio unamwambia nimekuja kukuwish happy birthday. Oh, na bado cheka hazijasainiwa. Accountant hawachekangi sana. Watu wa finance, hata bank. Do you see bank wakichekesha chekesha? Hao tellers hawachekangi na watu sana sana. Watu wengine wanakuanga na mambo mzuri, watu hyper, watu wa maana sana ni watu wa sales. Date watu wa sales and you'll have a ball of a time. Kuna watu wa sales hapa? Watu wa sales, aho! Sales ladies, salesmen are the best because they know how to sell. They can sell themselves to you. Or they can sell you to someone else. In case mkosane na huyu mtu wa sales, hautabaki single. This guy or this girl can sell you to a friend. Maybe kama umependa beshte yake sana, kwa anamwambia unakutana na yeye na umeona, maybe anaitwa nani? Tupe nani jina ya watu wa sales wanaitangwa kama nani? Jane, Jane. Jane wa sales, jina ingine watu wa sales? Susan, ingine Jennifer. Chantal nao ni admin wa WhatsApp. Nani mwingine? Oh, tuseme Jane. So Jane is in sales, Maggie is in sales, You are dating Jane, but you really like who? Man, tumesema ni Mercy. Maggie, si ndio? Hey, Mercy wanakuanga HR. Juu Mercy wanakuanga wameokoka wengi. So HR si ndio inakuanga na watu wameokoka? Hey, the mother Linisha, wale wanakuambia, "Don't worry, we are not firing you, we are letting you go into your dream." And you've been fired. So this is Maggie. So you are dating Jane, but you really like who? Maggie. So since Jane anajua you like Maggie na ako sales, ukimwacha mwambie Jane enyewe mi sioni ikiwork, she will appreciate. Atakwambia ni sawa, ni kawaida, roho yako inaenda mahali inataka. And let me tell you, Maggie is such a nice girl. Maggie is an amazing woman. Actually, if you're dating her, it's like you're dating me. So mademu wa sales ndio wazuri kwa sababu umemalizana naye, amekuuza kwa Maggie. And let me tell you what will be happening. Munaenda out. Mkienda, si umeenda na Maggie, anakuja na nani? Na Jane. Na unajua kawaida wale wenye hutaki ndio wanakuanga na demand. Umekuja na hey, Maggie, what's up? Hey, good to see you, Jane. Poa sana. Alafu Jane ako, ah, very nice to see you, Jessy. You're an amazing guy. Ah, thanks. Actually, wewe na Maggie aki mnakaa poa. Tuko na njaa. Hao ndio order. Wanasema twende mahali ata direct cause ametoka kwako. Si wewe ni TBT. Ameenda kwa huyo, kwa hivyo anajua chenye wewe utaka, kwa hivyo yeye ndiye atakuwa anaitisha. So in essence, our sales atakuwa anakukulia pole pole kama mortgage, kwa sababu yeye ndiye alikuuza wapi? Ng'ang'ana na mtu wa HR, atakupeleka church na anakuamsha 3 am. Hi babe, ni nini, kuna shida? God ameniongelesha, ameniambia we need to pray. Alafu watu wengine wazuri kudate, for all those girls who are here, kama unataka kujienjoy maisha, enda udate ase wa mat Makonkodi. I'm serious, those guys are amazing. Okay, enda kwanza upate ule wa City Hoppa. Unajua huyo anakuanga hata na grip kwa mwili. Ushai notice amebeba coins. Amebeba coins, amebeba zile coins, anaenda na City Hoppa imeteremka Valley Road. Kuku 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 na waangukangi. Ushaijiona mahali wamejishikilia, ameshika hiyo kitu hapa, ameshika coins, anakuja, si ndio kiti ya mali mnashikanga ile chuma. Kuna hii kachuma, wewe umeketi mbele yako kuna kiti na kachuma. Hapo ndio anasimamanga kwa kachuma. Tule tuchuma mkishuka unashikanga hivi. Anatembeanga hapo. Anaangalia kachuma, anaweka lock. Anafinya hapo. Anashika, hata gari ende aje. Hata ende, haiwezi toka, my friend. Hiyo grip. Hiyo grip. Waithera. Ukenyirwo hiyo grip utaishi naye sijui mpaka when. So now before I call Churchill, are you enjoying the show? Now let me hear, are you enjoying the show? Because you are about also to start Churchill Show, and Churchill is ready. Of course, pia anafanyiwa lightening. Like, amjuangi anakuanga na makeup, si ndio? Anakangwa ndio pia tumuone. There's sometimes I hope aski. Unajua hivi ndivyo mtu hufutwa kazi. Aski, aski. So, hiyo ndio ile lazima afanyiwe a lighten up, because kuna times hufanya meeting. Tuko kwa boardroom, all the comedians, everybody, tunaongea, and then hatujuangi nani make decisions because hatumuonangi, but he's always there. Amekaa mahali kwa kitu nasikia, na sasa what you're going to do, lakini tunaangalia. Na unajua kiti ya chairman inakuanga black. So you can imagine, pia ni Monday saa ile amevaa t-shirt ya black, so umuoni. Who's talking? Shh, nyamaza, ni nani? There's somebody there. The decision maker. Mshaiona chile Big Brother, and then you see someone anaongeanga huko. Hey there. That's how we hear kwa meeting. So tunajua he's where? He's in the middle. So today he's getting ready, and of course he's going to do white. So you can imagine hiyo show itakuwa aje kwa TV. Black and white, si ndio? Hata That is our big brother, and of course we appreciate him so much for always making sure pia nyinyi mmekuja hapa. And of course we do not take for granted that you guys are here na tunawapenda sana. Thank you so much, Tina Kagia, nimekuona. Amazing. You all know Tina Kagia? Yeah, Tina Kagia. Ungekuwa mkubwa ungeitwa Kegia. Unakumbuka ule Mama Kegia, kwa heri, bye bye. Ama ni Mama Kewinya. Something like that. But Tina, we appreciate you. Still looking very beautiful. Hiyo ni yangu. Rusha tena hiyo. Yeah, even me, I have a celebrity crush. Ama mjui nani nimecrushia? Celebrity crush wangu. Mnataka kumjua? Ndio mwakaambia ghafla, si ndio? Na Kilimani Moms. Yeah, I have a celebrity crush hata mimi. Lupita. Kwa nini hamtaki? Ama warea unataka niseme ni nani? Mimi nilikuwa na dem Somali anaitwa Shamsa Sheikh Mahmud. Sasa mnamjua? Shamsa Sheikh Mahmud alikuwa mtu yangu. Wacha nikwambie, when I was dating that girl, besides Nkirote, mwenye alikuwa ananiringia, akaniringia, akani heartbreak, I still talk about it today. Wacha nikutane na Shamsa Sheikh Mahmud. Hii warea anaiona na bahali yake hii, my friend, vile wanafunikanga hapa, si unaonanga tu kauso, usitake jua kwenye uonangi. Hey! Shamsa Sheikh Mahmud alafu alikuwa ananikujia na ananiambia, bahali yake Jessy wewe iko wapi? Naambia niko nyumbani. Nafanya nini nyumbani kama mtu ambaye hana kazi? Na saa hiyo sina job. Naambia unataka nitoke? Kuja bana, kuja sisi twende Eastleigh tukule kitu na nini. We nikifika mambo ikifika ile my Shams alikuwa na an amazing way of telling me about love, making love and other things. Ananiambia, we Jessy, sasa leo nataka uliza wewe, tonight tunaenda kulipua hii kitu. Oh my God! Mimi iko tayari, iko tayari. AK47 iko na kila kitu. Magazine imejaa ama Holy West bahali yake. Naambia mimi niko sawa, leo itakuwa mzuri. Sawa. Achana na hawa Nairobi. Hawa Nairobi, ile time ile maneno mzuri mzuri. Hawa Nairobi wanatu enjoy. Even before they say, oh babies, you know how watu wanakopi hizi za wazungu ati, oh, I'm coming, I'm coming. Oh, Nairobi, hey. Wanakwambia, kai baby endelea, I'm kujaing. Wara, Shamso, hey, it was an amazing time. Alikuwa ananiambia, haya twende basi wara, twende haya, pepeta yote, pepeta. Ni nini naogopa pepeta? Ulikuja kufanya nini hapa kama hapana fanya kazi ile na kuleta hapa, ondoka. Okay. Pepeta, pepeta. Akamwambia I miss Shamsa Sheikh Mahmud, bahali yake ilikuwa kitu yangu mzuri sana. Hata hakuwa ananiita Jessy, alikuwa ananiita Yasir. So I had a Muslim name, ananiita Yasir. Ni nini mbaya na wewe? Leo hatufanyi attack. Ni nini? I loved that girl. Kutoka hiyo time bado sijarecover. Bado sijarecover.